Habari za saa hizi mtizamaji na mpenzi wa Bin Rajab TV. Leo hii tukiwa na ndugu zetu vijana ambao wanajiita Rasta, tukiwa katika maeneo ya Jang'ombe Primary School, waamua kufanya usafi na kupanda bustani kuweka mazingira sawa. Lengo la kufanya hivyo, wasema kwamba leo wanasherehekea na wanaazimisha kwa kuwepo kwa Bob Marley ambao ni kiongozi wa marasta.
Nani? Ni mmoja katika marasta. Na unazifurahi vipi sherehe za marasta? Nzuri sana. Je, mmekuja kwa lengo gani hapa?
Ha?
Umekuja kwa lengo gani?
Lolote tu, lolote tu bwana.
Lengo la kufanya usafi au?
Ehe.
Asante kwa kushirikiana na Rasta ukiongea na Bin Rajab TV, TV yako mahiri. Nadhani leo ni siku ya kuadhimisha usafi kwa marasta.
Na marasta hawa wanafanya mingi mema katika jamii kama kuwasaidia wazee wasiojiweza, vile vile kuweka mazingira safi haswa katika sehemu za mashule ambao watoto wanakuwepo haswa katika msimu huu wa masika. Ni
Yes.
Nikiwa na mmoja kati ya Rasta, ana mengi ya kutuambia kuhusiana na leo, kwa nini wapo maeneo ya Jang'ombe skuli ya primary. Ana mengi ya kuzungumza. Ni huyu hapa ambaye tuko naye pembeni hapa, Rastafari.
Ndio.
Rasta, hali yako?
Safi kabisa.
Na mkiongea na Bin Rajab TV, labda utupe nini lengo la kufanyeni leo mweko katika skuli ya Jang'ombe Primary School,
Ni siku kama kukumbusha kwamba upenda nao, yani warasta, ni siku kukumbuka rasta, tuko pamoja kama hivi. Pamoja kabisa.
na mmekuja kwa lengo gani hapa, la usafi au jasi kushereheka tu?
Ya, kifupi ni lengo la usafi na kupanda mimea kama hivi unavyoiona, mingine ikue, ikishazeeka kuwe na mingine yani.
Ndio. Na ikiwa ni mmoja katika Rasta, mbona sio ni Rasta katika kichwa chako hapo?
Sawa sawa, rasta nilikopo nazo, kwa bahati mbaya nikakutana na dharura, nikakamatwa na askari, wakaja wakaninyoa, lakini nilikuwa na rasta fresh, lakini mpaka sasa hivi na imani ya rasta.
Ndio. Na wengi wanadhani kwamba Rasta ni nywele au Rasta ni imani tu ya mtu.
Sawa sawa, rasta sio kufuga nywele, rasta ni imani.
Ndio.
Kama unavyoona dini yani.
Na unawashajihisha vipi jamii ya mitaani wanaochukulia Rasta kama ni kikundi cha wahuni tu?
Yaani kwamba ninapowachukulia watu wa mitaa wanaochukulia kama rasta ni uhuni, wajaribu kuuliza rasta ni nini?
Ndio.
Rasta ni imani kama ilivyo dini zingine za Kiislamu, Kristo na zingine yani.
Na inasemekana Rasta hali nyama.
Sio uhuni.
Je, hili ni kweli?
Hayo ni maneno ambayo yapo yani, na ni kweli yani.
Ndio.
Kwa sababu rasta asili yake ni chakula ambacho ni cha majani.
Sawa sawa.
Kama unavyoona leo hivi tumekuja kupanda miti, kumaanisha kwamba mimea ikue yani.
Okay.
Majani ndio chakula kikubwa cha rasta yani.
Asante ndugu Rasta, nadhani nimeona clip zenu nyingi hasa kwa upande wa wazee mlioenda mwaka mmoja kwenda kuwasaidia wazee pale Amani, na isitoshe leo mko katika mazingira ya skuli ya Jang'ombe mnapata usafi na mnapanda miti kwa sababu mimea ni uhai, na tuko pamoja na nyinyi kwa hali na mali, na tunaishajiisha serikali iwaone kikundi cha Rasta, hata kama kuna uwezekano wajenge sehemu special hii ni kwa watu ambao Rasta, kwa sababu Rasta ni imani tu ya mtu. Asante ndugu, kwa jina sijakuelewa, watazamaji wanataka kujua jina lako.
Ya, ni safi sana ameniuliza. Mimi kwa jina naitwa Ahmad Salum Mayunga au Rasta Mayunga.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kuonana na wewe mtangazaji bwana.
Asante, ni wako Bin Rajab kutoka Bin Rajab TV, tukiwa nawe katika maeneo haya, na asante kwa kushirikiana na Rasta kwa ajili ya kuweka usafi, kwa sababu usafi ndio kila kitu katika jamii, hasa kipindi hichi cha mvua za masika.
Asante sana bwana.
Asante kwa kuongea nami na ninakutakia mchana mwema.
Pamoja. Okay.
moja kwa moja usisahau kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, WhatsApp pamoja na Facebook.
Kwa nambari zetu 0778649061, na unapotutafuta kwenye YouTube andika neno Bin Rajab TV utapata habari motomoto. Lakini katika video yako ambayo utayoikuta kwenye YouTube, chini kuna neno limeandikwa subscribe. Usisahau kulibonyeza neno hilo ambalo lina maandishi mekundu, utapata habari moto moto za nchi na nje ya nchi. Usisahau kuungana nasi kwa habari za burudani, michezo pamoja na habari za kijamii, na tuko kwa lengo la kufichua maovu ambayo yamejificha katika jamii. Kwa pamoja tunaweza kuijenga Tanzania. Ni wako Rajab Makame wa Bin Rajab TV.